Ndio maana usimhukumu mtu. Ndio maana nimesema kuna mabamedi wakiokoka wanakuwa wazuri, wanaweza kuwa wazuri kuliko.
Amen.
Wako watu ambao wamepitia shida na shida na shida, akiamua injili anaamua kweli, anabadilika kweli kweli. Kwa hiyo usiwaogope mtu yeyote, mwendee, mpelekee injili, peleka injili kwa watu wote. Lakini kiburi, ukaidi sio kitu kizuri. Nyenyekea ili upate kibali na neema za Mungu. Haleluya! Vinginevyo upepo mkali utakuwa halali yako, vinginevyo nini? Kumezwa. Na sasa huwezi kuelewa, huyo Yona alipata bahati ya kutapikwa na hilo samaki, lakini wewe na mimi tunajuaje? Ukimezwa utatoka humo. Kuna watu wanapata magonjwa ya ukaidi namna hiyo, wanaenda jumla. Jamani, wanadamu ni wabishi. Wanadamu hawa waone hivi hivi, wabishi kweli, wana ukaidi, hawapendi kutii. Unaona, unajua kuna mambo mengi tunaeleza hata hapa kanisani. Wangapi wanatii? Ni wachache. Wako watu ambao hawasikiagi mara moja, hawasikii pakurudie mara tatu, mara nne, mara tano. Kuna kitu mtu anaweza akakatazwa na mchungaji wake au akakatazwa na kiongozi wake wa kazi, pakurudie tena. Hata hapa mpo, kuna watu unawaambia kabisa, unamwambia hivi, bwana, hii acha, na wiki ijayo anarudia, na wiki ijayo. Wako watu wana asili za ubishi, pengine inategemea na familia mtu aliyotoka. Unamkataza. Wako watu wakikatazwa kitu anaacha. Mtu mwovu tulisoma na mapigo mengi, hiyo ni Zaburi 32, si ndio? Okay, nimefuga mbwa pale nyumbani kwangu. Yuko mbwa mmoja, yani ukimkataza kitu anarudia rudia chocho. Kwa hiyo nina kiboko changu nachukua na mchapa na mchapa na mchapa, analia. Lakini na kesho anarudia tena hivyo hivyo. Sasa mwisho anasema nitachapa mpaka lini huyu? Labda nimuondoe tu hapa, hanifai. Unaona? Lakini yuko mbwa mmoja, yeye ukimkataza anaacha. Yaani wako mbwa ambao wamefundishwa, hawezi kurudia. Ukimkataza, yani utafikiri mwanadamu anasikia kabisa, anaelewa. Sasa mfano huo uko kwa watu, wako watu hata ungezuia ukazuia ukazuia, atarudia tena na tena na tena na tena. Mungu wetu hapendi hiyo. Yona aliambiwa nenda Ninawi, anaenda Tarshishi. Ukiona kitu Mungu amekataza, acha. Hey, nisaidie kumwambia jirani yako. Mwambie ukiona Mungu amekataza kitu, acha.